Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku leo msanii Zuchu ameweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufanya kipindi cha Refresh na Mchaga OG, akawa anamuuliza maswali yake ya msanii Zuchu. Kama ambavyo tunafahamu bana, Zuchu kipindi ambacho ameweza kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, kuna mambo mengi sana yalitokea, maneno yakawa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni ndoa ya mchongo na namna gani vipi, lakini bana, siku leo Zuchu ameamua kuzungumzia swala lake pia la ndoa, lakini pia ameamua kuzungumzia swala zima la mwanamama Zari the Boss Lady. Kama ambavyo tunafahamu, Zari na msanii Diamond walikuwa na ugomvi mzito sana, lakini baadaye Diamond akaamua kujirudi na kuomba msamaha kwa Zari ili mradi tu aweze kuwasiliana na watoto wake, kwa sababu Zari aliweza kublock namba ya Diamond hata pia katika simu za watoto wake wawili Tiffah na Nillan, wakawa hawawezi kabisa kuwasiliana na baba yao kipenzi msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu katika hii interview yake ameweza kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, lakini kitu kikubwa ambacho Zuchu alikuwa anazungumza ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Yeye kama Zuchu hayajawahi kumwathiri hata kidogo, kwa sababu ukiangalia hawa watu ni wazazi, lakini kuna namna fulani hivi wanabembelezana. Lakini pia ukiangalia kuna kile kipindi ambacho Diamond alikuwa anaenda sana South Africa, yani ruti zilikuwa ni nyingi sana, anaenda kumsalimia, anaenda kusalimia watoto, anaenda kusalimia watoto, mpaka ilifikia hatua Zuchu akawa anaamua kwenda na Diamond kule South Africa, akawa anaenda naye ili mradi tu aende akawaone hao watoto na yeye kama anti basi aweze kufurahi nao, baadaye wanarudi. Lakini Zuchu uzalendo ulikuwa unamshinda, kwa sababu akifika kule South Africa Diamond kama vile anakata mazoea naye, anaamua kubezi sana na mama wa watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Wanakumbatiana, wanalishana, yani mbele ya watoto wao wanapenda kuwaonesha kwamba wana upendo wa dhati. Ndiyo maisha ambayo Diamond pamoja na Zari basi wamezoea kuyafanya. Sasa Zuchu binafsi leo amezungumza kuhusiana na hilo swala, anakuambia kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anaumia sana kile kipindi kabla hajaolewa, kwamba anaona Zari pamoja na Diamond wanakuwa pamoja, lakini yeye akiwepo uwepo wake huonekani kabisa. Yani Zari akiwepo uwepo wake huonekani. Diamond kama vile anabezi sana kwa Zari the Boss Lady, anajidai anabezi sana kwa watoto Tiffah na Nillan, ili mradi tu basi aoneshe wazi kwamba yeye ni baba bora. Sasa Zuchu anakuambia kile kitu kwa kinamkera sana mpaka ilifikia hatua wakagombana na Diamond. Basi baadaye Diamond akawa anamwambia basi nikienda South Africa usiwe unalilia kwenda na mimi, kwa sababu nikifika kule natamani sana watoto wangu wafurahi, watoto wangu wanione mimi na mama yao hatuna ugomvi wowote, ili mradi kuwatengenezea watoto mazingira mazuri sana kisaikolojia, kwa sababu ukiwa umeenda kuangalia watoto alafu haupo sawa na mama yao, basi ni kama vile unawatengenezea watoto picha mbaya, na Diamond mara nyingi sana hapendi hicho kitu kiweze kutokea. Sasa Zuchu anakuambia hilo swala lilimchukua muda mrefu sana kwa yeye basi kuweza kuelewa, lakini kwa sasa hivi amekuja kuelewa jambo lingine la tofauti sana. Kwanza kabisa anakuambia amekuja kumuelewa Zari ni mwanamke wa namna gani, na Mchaga OG akamuuliza Zuchu kwamba wewe kama wewe unamzungumziaje Zari? Zari ni mama wa watoto wa msanii Diamond Platnumz, yani ni mzazi mwenzake na msanii Diamond ambaye wewe ni mume wako. Sasa unamzungumziaje? Yani kuna mawasiliano yoyote, labda mnawasiliana, mnapigana simu, mnapiga story, unazungumza na wale watoto, au mnaishijishije wewe na Zari the Boss Lady? Sasa Zuchu akawa amedai kwamba yeye na Zari ni watu ambao hawazungumzi. Mara nyingi sana anakwambia Zari anazungumza na mzazi mwenzake tu msanii Diamond, lakini yeye anaendelea na maisha yake kama kawaida, anaendelea tu kumwangalia Diamond akimwambia twende tukawasalimia watoto, wataenda. Watoto wakija hapo nyumbani watacheza na Zuchu, wataenjoy. Na Zuchu anakuambia mimi sina shida aina yoyote, lakini kuzungumza na Zari imekuwa ni jambo gumu sana. Na jambo ambalo anakwambia imekuwa ni gumu sana kuzungumza na Zari, anakuambia sababu kubwa ni kwamba baada ya yeye kuolewa na msanii Diamond Platnumz, anakuambia akagundua kitu cha tofauti kwa Zari the Boss Lady. Anakuambia kabla ya ndoa, yani kabla ya yeye kuolewa na Diamond, basi walikuwa wanazungumza na Zari at least hata kwa mara moja moja, lakini baada ya kuolewa na Diamond ni kama vile Zari alisusa, Zari alimpotezea kwa sababu anakuambia akaacha kabisa kuona status zake za WhatsApp. Sasa akagundua huyu mtu atakuwa amefuta namba yangu. Sasa kama mtu amefuta namba yangu sione hata status zake za WhatsApp, basi kuna haja gani ya mimi kukaa na namba zake? Anakuambia tena yeye akafuta, akaamua kupotezea, akaona kwamba ni kama vile Zari hajapenda yeye kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Na kitu kingine Zuchu ameweza kutuambia kwamba kiufupi, yani Zari the Boss Lady alikuwa bado ana matumaini makubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Alikuwa anatamani leo kesho basi aweze kuolewa na msanii Diamond Platnumz, lakini hilo swala lilishindikana kwa sababu tu Diamond aliamua kuhamisha moyo wake na kuhamia kwa Zuchu moja kwa moja. Na kitu ambacho Zuchu anakuambia kilikuwa kinampa kiburi sana Zari kipindi hicho cha nyuma ni kwamba yeye na mama mkwe wake walikuwa hawapo sawa, lakini pia familia ya Diamond ilikuwa inamsupport sana Zari, wengine wakiwa wanatamani Diamond amuombe msamaha Zari ili mradi tu Zari waweze kuolewa na Diamond na wale watoto Tiffah pamoja na Nillan. Na anakuambia mtu wa pekee ambaye alikuwa analazimisha sana hicho kitu basi ni Mama Dangote. Mama Dangote alikuwa anatamani leo kesho Zari pamoja na Diamond wafunge ndoa, basi aweze kuwa karibu na wajukuu wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Na anakuambia Mama Dangote ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote kwa ajili tu ya wale watoto au wale wajukuu zake. Tiffah pamoja na Nillan ni watu ambao wanawapenda sana, ndio maana alikuwa analazimisha sana Diamond aweze kumuoa Zari the Boss Lady. Sasa Zuchu anakuambia baada ya yeye kufunga ndoa ni kama vile Zari alimpotezea moja kwa moja, story zake pamoja na Zari zikaishia hapo moja kwa moja. Sasa unaweza kuona hii story ambayo Zuchu ameweza kuitoa kwa ufupi sana katika hichi kipindi cha Refresh, ni kama vile inaweza ikawa na ukweli ndani yake, kwa sababu kuna kipindi ambacho tuliwahi kuambiwa na dada wa taifa Mange Kimambi kwamba Mama Dangote anamtaka Zari ndiye awe mwanamke wa msanii Diamond Platnumz na wala sio Zuchu. Zuchu ni mwanamke tu ambaye ametokea huko, Diamond akampenda, basi baadaye wakaamua kufunga ndoa, lakini Zuchu sio mwanamke ambaye amependwa na familia ya msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond yeye ndiye aliyempenda Zuchu na baadaye wakafunga ndoa. Sasa Zuchu anakuambia kitu kwa sasa hivi ambacho anakifahamu ni kwamba Zari ni mzazi mwenzake na msanii Diamond, na wala yeye anakuambia sina wasiwasi wowote na msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi anakuambia ile hali ya kwamba Diamond akikumbatiana na Zari au Diamond hata akikisi na Zari labda atachukia, anakuambia kwa sasa hivi hawezi kuchukia. Kwa sasa hivi ni kama vile anakuambia amekuwa. Hapo zamani alikuwa anachukia sana, anakuambia ugomvi kidogo tu nishakimbia kwangu, ugomvi kidogo tu nikigombana na Diamond basi huyo nishabeba virago vyangu nakimbia. Lakini kwa sasa hivi anakuambia amekomaa kiakili, kimwili na kila kitu, kwamba anakuambia tukigombana hapa hapa tunang'ang'ana hapa hapa na wala siondoke. Kama unaamua kuondoka wewe, ondoka wewe, lakini mimi siondoke. Mimi ndo mwanamke ambaye umenioa, basi naamua kupotezea. Lakini ishu ya yeye kuzungumza na Zari imekuwa ni ishu ngumu sana, kwa sababu tu Zari hajapenda kwamba Diamond amuoe Zuchu. Ni kitu ambacho Zari alikuwa anajua labda Diamond amekufa ameoza kwake, kwa sababu tu familia yake ilikuwa inamkubali kwa kiasi kikubwa, lakini pia alikuwa na matumaini makubwa kwa sababu Mama Dangote alikuwa anamkubali sana yeye kama Zari as a boss lady. Nani kama Zuchu bwana, tunaweza kusema hakuna. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuwasha alama ya kengele ili mradi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.